Hello, karibu katika channel yetu ya Digital Class. Bila shaka umekuwa ukifurahia maarifa unayopata kupitia channel hii. Endelea kutembelea channel hii mara kwa mara ili ujifunze tiba mbalimbali za asili. Siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi la watu wengi sana kupatwa na shambulio la sukari ambalo hupelekea kuwa wagonjwa wa kisukari nambari 2. Yapo mambo mengi ambayo yanachangia ongezeko la watu wanaosumbuliwa na kisukari nambari 2. Iwapo unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na tatizo hili, naomba uangalie video yangu inayoitwa Tiba Asili ya Kisukari. Huko utapata maelezo kwa kina kuhusiana na sababu zinazosababisha ongezeko la ugonjwa wa kisukari duniani. Leo nataka kueleza njia rahisi inaweza kusaidia kupunguza sukari mwilini haraka sana. Utahitaji vitu vifuatavyo: sufuria la kadri lenye wastani wa ujazo wa lita 1. Lakini pia utahitaji jagi la lita 1. Wakati huo utahitaji kisu, pia utahitaji maji safi na salama. Jiko ni sehemu pia ya kifaa ambacho unahitaji kuwa nacho. Haijalishi ni aina gani ya jiko, lakini hakikisha una jiko ambalo linaweza likachemsha tu maji. Na mwisho, hakikisha una bamia 5 mpaka 10 kulingana na ukubwa wa bamia hizo. Namna ya kutengeneza dawa hii ni rahisi. Mimina maji kwa kipimo cha lita 1 kwenye sufuria safi. Tenga maji hayo kwenye jiko lako ili yachemke kabisa. Wakati huo utakatakata vipande vidogo vidogo vya bamia katika chombo safi. Itafaa zaidi iwapo bamia zako zitakuwa zimechumwa kutoka shambani ndani ya siku 3 au saa 72. Dawa hii inafanya kazi vizuri zaidi iwapo bamia zako zitakuwa hazijakaa muda mrefu baada ya kuchumwa kutoka shambani. Baada ya kukatakata bamia, weka vipande vya bamia kwenye jagi lako, kisha umimine maji ambayo yamekwisha kuchemka kabisa. Aidha, tiba hii inafaa zaidi ikiwa utatumia maji ya baridi, lakini kutokana na uwezekano wa uwepo wa vimelea vya maradhi mbalimbali katika bamia, nashauri utumie maji ya moto yaliyochemka vizuri. Ukishamimina, acha mchanganyiko huu wa bamia na maji ya moto upoe wenyewe kwa takribani saa 10 mpaka 12. Hivyo kama utataka kunywa dawa yako kesho asubuhi, ni vema ukaitengeneza usiku, na kama utataka kuinywa nyakati za jioni, pia ni vema ukaitengeneza asubuhi. Baada ya saa 12 kupita, mimina dawa yako kwenye bilauri au kikombe, kisha uinywe yote mpaka imalizike. Fanya hivyo mara 2 kwa siku na sukari yako itashuka haraka sana kufikia kiwango cha kawaida. Unaweza kutumia dawa hii kwa siku 7 mpaka 10, lakini hakikisha wakati wote huo uwe unapima kuona ni namna gani sukari yako inashuka. Iwapo utabaini kwamba inakusaidia kushusha sukari, basi unaweza kuendelea kuitumia ili kupambana na kisukari. Kwa neema ya Mungu unaweza kushusha sukari yako haraka sana. Ikiwa unataka kujua tiba halisi ya kisukari, nimeandika kitabu cha kidijitali ambacho unaweza kukipakua ukibofya kiunganishi cha hapo chini ya maelezo. Kitabu hicho kitakupa maelezo ya kina namna ambavyo unaweza kutibu na kuondosha kisukari kabisa katika mwili wako. Mungu akubariki. Usisite kuipenda chaneli yetu, kutoa maoni yako au kujiunga katika chaneli yetu ili usipitwe na video nyingine zenye mafundisho mbalimbali. Asante kwa kutazama video hii. Mpaka wakati mwingine tena, bye.